Kutoka nchini Japani, hatimaye Shigeru Ishiba achaguliwa tena kuwa waziri mkuu. Wabunge wamepiga kura na kumchagua tena waziri mkuu Shigeru Ishiba kuendelea na nafasi hiyo licha ya muungano wake kupoteza wingi wa wabunge katika uchaguzi wa baraza la chini mwezi uliopita. Ishiba ameshinda kura 221 dhidi ya kura 160 za Yokoshima, ikiwa ni marudio ya uchaguzi wa kihistoria ambayo hayajashuhudiwa nchini humo kwa takribani miaka 30. Imeelezwa kuwa kufanya vibaya kwa chama cha LDP kutokana na kashfa za rushwa ambapo zinalazimu waziri mkuu aliyepita Fumio Kishida kutakiwa kuomba radhi bungeni Januari mwaka 2024. Ni taarifa kutoka nchini Japani. Hatimaye wabunge wamepiga kura za kumchagua tena waziri mkuu Shigeru Ishiba kuendelea na nafasi hiyo licha ya muungano wake kupoteza wingi wa wabunge katika uchaguzi wa baraza la chini mwezi uliopita. Taarifa kutoka Kigoma, hatimaye basi la gonga treni ya mizigo na mabehewa matano kuanguka. Basi la abiria lenye namba za usajili. Na taarifa kutoka Kigoma, hatimaye basi la gonga treni ya mizigo na mabehewa matano yaanguka. Basi la abiria Nguruka lenye namba za usajili 545 DJW limegonga treni ya mizigo Y611 na kusababisha mabehewa matano kati ya 30 ya treni hiyo kuanguka, huku abiria 14 wa basi hilo wakipata majeraha madogo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la reli Tanzania TRC, ajali hiyo ilitokea usiku wa kuamkia Novemba 10 mwaka 2024 majira ya saa 4 na dakika 20 usiku katika makutano ya reli na barabara kati ya Malagarasi na Nguruka mkoani Kigoma. Taarifa hiyo imedai kuwa chanzo cha ajali hiyo ilitokea ni kutokana na dereva wa basi kulipita basi lingine lililokuwa limesimama ili kuipisha treni, hivyo kusababisha ajali hiyo. Ni taarifa kutoka Kigoma. Hatimaye basi la abiria la Nguruka lenye namba za usajili T545 DJW limegonga treni ya mizigo Y611 na kusababisha mabehewa matano kati ya 30 ya treni hiyo kuanguka, huku abiria 14 wa basi hilo wakipata majeraha madogo. Kutoka Zanzibar, hatimaye askari wadaiwa kuwaua vijana wawili na chama cha ACT Wazalendo chataka mabadiliko katika jeshi la polisi. Chama cha ACT Wazalendo kimesema tukio la kuuawa kwa vijana wawili na wengine wawili kujeruhiwa kwa risasi eneo la Kidoti Unguja na matukio mengine kama hayo yanahusisha jeshi la polisi Zanzibar hayaonyeshi taswira njema katika nchi na yanatia wasiwasi na mashaka kwa wananchi juu ya utendaji na weledi wa jeshi la polisi. Taarifa ya msemaji wa ofisi kamati ya wasemaji wa kisekta Zanzibar, Ahmad Musa Yusuf, imeeleza kuwa waliuawa ni Msina Sharifu Msina mwenye umri wa miaka 25, Abduli Bakari Shea mwenye umri wa miaka 28, huku majeruhi ni Shabani Juma Aji mwenye umri wa miaka 28 na Hamza Abdalla Abasi mwenye umri wa miaka 10 ambao bado wanapatiwa matibabu hospitalini. Aidha, ACT Wazalendo imeitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutekeleza haraka mapendekezo ya tume iliyoundwa kuchunguza mfumo wa haki jinai nchini na kulifumua jeshi la polisi kwa mabadiliko makubwa kimiundombinu, kiutendaji ili kurejesha heshima na hadhi yake. Ni taarifa kutoka Zanzibar. Hatimaye chama cha ACT Wazalendo kimesema tukio la kuuawa kwa vijana wawili na wengine wawili kujeruhiwa kwa risasi eneo la Kidoti Unguja na matukio mengine kama hayo yanahusisha jeshi la polisi Zanzibar hayaonyeshi taswira njema kwa nchi, yanatia wasiwasi na mashaka kwa wananchi juu ya utendaji na weledi wa jeshi la polisi. Taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye Rigathi Gachagua kwenda upinzani, aimiza Gen Z kupiga kura. Naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedai kukutana kwa na taarifa kutoka nchini Kenya, hatimaye Rigathi Gachagua kwenda upinzani, aimiza Gen Z kupiga kura. Naibu rais aliyeondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedai kukutana kwa siri na viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, ikielezwa wanajadili mipango ya uchaguzi wa mwaka 2027. Mtandao wa The Star umeripoti kuwa Rigathi Gachagua ameanza kushawishi kwa vijana wa Gen Z kuhakikisha wanajiandikisha ili washiriki uchaguzi huo, akiamini wao ndio silaha ya eneo la ukanda wa Mlima Kenya ambao linatajwa kumpa ushindi Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita. Taarifa zaidi zinadai chama cha United Democracy Alliance UDA kinatarajia kumfuta uwanachama Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akipinga sera za Rais William Ruto hadharani. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye naibu rais aliondolewa madarakani Rigathi Gachagua amedaiwa kukutana kwa siri na viongozi wa upinzani akiwemo Kalonzo Musyoka, ikielezwa wanajadili mpango wa uchaguzi wa mwaka 2027.